Naam, mtazamaji wa Channel 10, tumefika katika eneo la Upanga na tumefika katika nyumba aliyokuwa akiishi mwanaume HAMZA ambaye alikuwa akiishi hapa, aliyefanya jana matukio ya mauaji kwa askari wa nne, lakini askari watatu wakiwa ni wa jeshi la polisi na askari mmoja akiwa ni mlinzi wa kampuni binafsi katika eneo la Selander Bridge ambayo ilitokea hapo jana. Tumefika katika eneo la nyumba yake. Hii ndio nyumba aliyokuwa akiishi HAMZA. Kuanzia hapa kwenye bati unaloliona hili la blue ambayo ni kipande hiki hapa hapo kimefungwa kwa sasa, hakuna mtu na wapo katika jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano maalum. Lakini tutaenda kuzungumza basi na baadhi ya wananchi ama majirani wa eneo hili alipokuwa akiishi. HAMZA alikuwa ni mtu wa aina gani? Kuwa nami mtazamaji wa Channel 10. Naam, nipo sasa na jirani ambaye huyu ni mama lishe ambaye yuko karibu kabisa na anapotokea bwana HAMZA akiwa anatoka nyumbani kwake hapa nilivyokueleza. Mama, pengine ungetuambia HAMZA alikuwa ni mtu aina gani hapa, hasa wewe unajishughulisha na masuala ya kupika chakula hapa?
HAMZA sisi tunavyomuelewa, yani kama HAMZA anapitaga tu hapa, anaenda nyumbani kwao, akipanda juu, akitoka huko anatoka na bodaboda lake, huyo anapita anaondoka, lakini sio kwa kumjua kama vile labda mteja anakuja kula hapa, hamna. Anapita tu anapanda juu anaenda kwao. Anapita anasalimia anapandisha juu.
Mara ya mwisho wewe kumuona HAMZA ilikuwa ni siku gani?
Jana.
Na jana labda alitoka na usafiri gani hapa nyumbani?
Jana kuna muda alitoka na bodaboda. Alivyotoka na bodaboda akarudi akaweka bodaboda lake pale tena, sijamuona alivyopita.
Yaani alivyo kwa kweli mtu fresh. Na hatujasikia tatizo lolote kama ni mhalifu ni nini, yani jamaa yuko vizuri tu.
Jana uliposikia tukio hili la mauaji, wewe ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Kweli jisikia vibaya sana. Sababu ni mshikaji wetu anapita pale anasalimia, unaona bana. Ili ni uma tu kwa sababu ni mshikaji wetu shamzoea kama hivyo.
Na kuhusu jeshi la polisi, wananchi nao wana maoni yao.
Mimi ushauri wangu kwa tukio lilotokea jana la yule mhalifu kurusha risasi na kuua polisi ni kwamba sasa tunaelekea polisi wajifunze kitu kimoja, kwamba muda wote saa yote tunaweza kuingiliwa. Kwa mfano pale kwenye kibanda cha polisi kwa sasa hivi tukiwa wajenge kibanda ambacho tutakuwa polisi wanakaa ndani, polisi anataka kutoka na silaha anafungua mlango na anatoka. Kwa maana yake waweke defense ili zile silaha ziwe kwenye lindo. Sasa wakiwa nje wakae bila silaha, lakini silaha ziwe ndani. Kwa maana kama jana angekuwa wako ndani, yule mhalifu alipokuja asingeweza kuwaua na kuchukua zile silaha, silaha zingekuwa ziko ndani.
Siwezi nikasema ni uzembe, ni mazoea. Askari wetu wengi wanafanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo hili swala la mazoea inabidi tukae au wakae viongozi waangalie sana mazoea. Sasa askari wawili kuporwa silaha kwa wakati mmoja ni jambo la kusikitisha kwa kweli. La kusikitisha kwa kweli.
Nini wito?
Wito wangu viongozi wawape semina mbalimbali vijana kila wakati za tahadhari. Sababu hili nakumbuka lilitokea kule Stakishari. Stakishari askari amepigwa risasi, amekaa kwenye kiti, amevaa yebo yebo na yupo lindoni. Kwa hiyo hili ni jambo la kujifunza kila wakati.
Niko katika eneo hili sasa la barabara ya hapa Selander ambapo jana mambo kama unavyoona hapa ilikuwa ni tofauti na hivi leo, shughuli zikiwa zinaendelea, hali ya kiusalama ikiwa imeimarishwa katika baadhi ya maeneo. Ukiona magari yanayotoka mjini na yanayoingia mjini, hali ikiwa ni shwari katika maeneo haya ambako kulitokea tukio la mauaji la askari wa nne, askari watatu wakiwa ni askari wa jeshi la polisi ambaye walifariki jana kwa kupigwa risasi na HAMZA, kijana ambaye tumekueleza kwa kina jinsi alivyovamia maeneo haya ya Selander. Mimi naitwa Saidi Makala kutoka jijini Dar es Salaam.